Dhamira yetu kuhusu mpango wetu wa miaka 5 wa uboreshaji wa sekta ya mifugo ndani ya taifa letu. Ndugu wafugaji wenzangu, tunaye mama, mama mpenda watu wake, mama anayetamani kuona watoto wake wote wakifanikiwa. Sisi wizara tulikwenda kwake alipotuita akasema, natamani kuona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya mifugo ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais akasema tunasikika, tunaambiwa sisi ni namba 2 kwa kuwa na mifugo mingi ndani ya bara letu la Afrika. Lakini kipato chetu sisi wafugaji, lakini hata ndani ya taifa, hakiakisi huu wingi wa mifugo tulio nayo. Mama akasema, na watuma nyinyi Wizara ya Mifugo, nendeni kwa wafugaji, waambieni zile changamoto zote zinazozuia sisi kunufaika na mifugo yetu tunakwenda kuzishughulikia kwa sasa. Na akaridhia, sio kwa mwaka mmoja, mama akaridhia kwa miaka 5, kwamba ndani ya miaka 5 tunataka tushughulike na uboreshaji wa sekta ya mifugo ndani ya taifa letu. Na uboreshaji wa awali kabisa, Mheshimiwa Rais akasema anatambua kila mfugaji huchanja mifugo yake peke yake peke yake, na yawezekana hatufikii mifugo yetu yote kutokana na gharama kubwa za chanjo. Mheshimiwa Rais akasema ameridhia na anatutuma tusimamie zoezi hili.